William Ruto ametoa hakikisho kuwa serikali yake imejitolea kuwekeza zaidi katika sekta ya elimu nchini, akieleza umuhimu wa elimu kama rasilimali muhimu kwa ukuaji wa taifa, uongozi na uchumi wa kitaifa. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 70 ya shule ya upili ya Thika, Rais Ruto alisifia shule hiyo kwa kuzalisha vizazi vya viongozi na wataalamu bora, huku akitoa wito kwa kuongezwa kwa uwekezaji katika miundombinu ya kisasa ya kujifunzia. Wakati huo huo, Rais amesifia hatua ambayo serikali yake imepiga katika kuboresha sekta ya elimu nchini.
There were four serious challenges that were facing our education system. There was a challenge with CBC, there was a challenge with classrooms, there was a challenge with teachers, and there was a challenge with funding. Three, four serious issues. And we have tackled each and every one of them systematically. We have aligned CBC. Today there is clarity on how our students are going to transition. We have improved the education system. I am a very solid believer in competence-based education because it gives all our children equal opportunity. There are children who are good in STEM subjects. There are children who are good in arts. And there are children who are good in the humanities.
It is no mean feat, Your Excellency, in about 2.5 years to build 23,000 classrooms across all schools in our country, Your Excellency. It is no mean feat. We do not take it for granted, Your Excellency, that at a time when we knew JSS students were getting to their schools without laboratories, you have invested hundreds, actually billions of shillings in ensuring that we have classrooms, we have laboratories, we have dining halls, we have classrooms adequate to ensure that no child in Kenya is left behind.